Kwa ngoja kwanza circuit breaker umenielewa. Kwa hiyo umeamua kuleta fuse. Sasa fuse na circuit breaker vinaendana lakini kwa mbali sana. Kwa sababu gani? Ngoja nikumbuke fuse, nikumbuke ni fuse na ni yake afu nikuelezee. Wanasema kwamba fuse ni electrical safety device ambayo na yenyewe ina operate ku provide ina operate ku provide kipindi umeme unapokuwa mwingi, ambayo yenyewe pia inalinda katika hizo hizo electrical circuit. Na fuse yenyewe ni kwanza tujue fuse ni essential component, si ndio? Ni essential component ambayo yenyewe inafanana kama na metal waya yake kama metali fulani hivi ambayo yenyewe unakuwa una melt kipindi ambacho zinapokuwa zina flow umeme, yani umeme mwingi unapo flow umeme mwingi kupita kiasi, yenyewe inakuwa inaenda siku moja kwa moja inaweza ikakatika, ehe, ikakatika, inakatika, sio ikakatika, inakatika, kitu kama hicho. Kwa hiyo hapo na ngoja sasa nikupe aina za fuse. Kuna aina tano za fuse ambazo nazifahamu mimi. Kuna cartridge fuse, kuna dropout na kuna rewirable fuse na kuna strike na kuna switch fuse. Rewirable fuse ndio hapo mwanzo kama umenote vizuri, nimekuambia kwamba yenyewe ina kama metal wire ndani ambayo ikitokea labda short circuit au umeme ukuwa ni mkubwa sana umepita, yenyewe inakuwa ina kile kimetal wire kile kiliwayable sana kinakatika katikati, na maana kwamba mawasiliano yanakuwa hayatoki huku kwenda huku. Mfano mzuri kwenye labda tuseme let's say kwenye mafriji unapo kabla kwenye waya yake ambayo inakuplug ukutani, ukifungua vizuri kale kakichwa kale ndani unakutana na ka fuse ambacho kamekaa kama kaglasi fulani hivi ndani, kamekaa ndani ya ako yake kamekaa ndani ya iko kiglasi. Kwa kazi yake wewe unapokuwa mwingi yenyewe kinakata. Nadhani bro umenielewa. Kwa hiyo ni tofauti ya fuse na circuit breaker. Circuit breaker tumeona kwamba ina trip ila fuse inakata. Sawa. Nimeeleweka nadhani brother. Kuna kingine? Lete mambo bado yapo kichwani, lete vitu.